Bana, siku kama tatu zimepita, Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram alikuwa na posti picha zikimuonyesha amejazia balaa mpaka watu wakasema hii Harmonize vipi tena kuposti picha kama hizi hapa katika ukurasa wa Instagram, ikionyesha amejazia balaa, yani hicho kifua ni kifua kimekata kinoma noma. Aliposti picha ikimuonyesha yupo sehemu ya mazoezi, yani inamaanisha gymnasium, tunapenda kuita gym. Akiwa anapiga mazoezi, Harmonize aliweza kupiga picha na kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi sana wakawa hawanajiuliza kwa nini Harmonize ameposti picha kama hizi hapa. Ijulikane kwamba huu mwaka kwa Harmonize ni mwaka ambao umekuwa ni wa mafanikio makubwa sana sana sana. Harmonize kupata balozi mbalimbali, balozi ya CRD, kuwa balozi wa CRDB, kuwa balozi wa Yes, kuwa balozi wa Sayona Twist. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana kwa Harmonize kwa huu mwaka. Na Harmonize ndani ya huu mwaka aliachia album ya Afro East. Ni album ambayo imezidi kufanya vizuri sana, kila kunapokucha ni album ambayo inaangaliwa sana. Ni album ambayo iliachiwa msimu wa corona, lakini ilienda viral sana. Na msimu wa corona inavyojulikana kwamba watu wengi walikuwa hawajishughulishi sana na shughuli zao. Tumeona nchi za wenzetu walikuwa lockdown, lakini ni msimu ambao watu wengi sana walikuwa hawafanyi kazi inavyopaswa hasa. Na album ya Harmonize kwenye huu msimu iliachiwa ya Afro East, na ni album ambayo iliangaliwa sana. Cha kushangaza ni album ambayo ilipitia wakati mgumu sana, kwa sababu watu wengi walikuwa tayari akili yao fractured by corona. Lakini ukiangalia sasa hivi Harmonize amezidi kuwa ni msanii ambaye kwa huu mwaka ameachia album kubwa sana na imeangaliwa na watu wengi sana. Ukiangalia Harmonize ndani ya huu mwaka hii album imeweza kustream na watu wengi sana, na ni album ambayo kwa hapa Afrika ni album ambayo imeenda viral sana. Na leo hii Harmonize ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha hasa zake zote ndani ya huu mwaka, vitu vyote ambavyo amevifanya ndani ya huu mwaka, na imekuwa ni mwaka ambao ni wa mafanikio sana kwake. Tuseme kwamba hii video Harmonize alikuwa kama anafunga mwaka hivi, lakini cha kushangaza zaidi vitu ambavyo ameongea Harmonize ni vitu ambavyo vikubwa sana, kwa sababu ukiangalia ndani ya huu mwaka Harmonize ameweza kutoa video nyingi sana, na ameweza kutoa video nyingi sana ndani ya huu mwaka, na kila video imekuwa ni hit song sana. Na hiki kitu Harmonize ameweza kuongea katika ukurasa wake wa Instagram ni kama kuwashukuru wadau wake fulani kwa kumuunga mkono kwa kile kitu ambacho amekifanya. Tukija kwenye upande wa viongozi, Harmonize ni msanii ambaye amepata airtime kubwa sana na viongozi mbalimbali wa Tanzania. Siku ya uzinduzi wa album yake kulikuwa na viongozi wengi sana ambao walikuja pale kwenye uzinduzi wa album ya Afro East, akiwepo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4, alikuwepo kwenye album hiyo siku ya uzinduzi wake. Lakini tukija kwenye upande wa rais Dr. John Pombe Magufuli alimtaja Harmonize kuwa ni kijana ambaye anapendezwa naye sana, na issue hii watu wengi walishangaa kwa nini Harmonize, na watu hawakuamini kabisa kumsikia Rais Magufuli kumtaja Harmonize na kumpa kama kiupaumbele fulani akagombee jimbo fulani ubunge. Lakini ni hivyo vitu ambavyo Harmonize ndani ya huu mwaka vimeweza kumtokea, na niseme kwamba ni vitu ambavyo kwa Harmonize ni vikubwa sana. Ukiangalia ni msanii ambaye anapendwa sana, ni msanii ambaye anatoa hit song, ni msanii ambaye nyimbo zake zikipigwa sehemu zinakuwa na vibe sana. Ni msanii ambaye anafanya show nyingi sana, ni msanii ambaye anapendwa sana na watu wakati akiperform. Na Harmonize amekuwa msanii ambaye ameweza kuanzisha record label ya Konde Gang, na record label hiyo ni record label ambayo inazidi kufanya vizuri sana. Harmonize Amezidi kuongea sana katika ukurasa wake wa Instagram leo hii, video alipoiposti na kuweka wazi vitu vingi sana ambavyo vimefanywa ndani ya huu mwaka, ikiwemo kuwasaini kina Country Boy pamoja na Kill na Chidi pamoja na Ibra, na vitu hivi vimekuwa ni vitu ambavyo kwa Harmonize ni vikubwa sana, kwa sababu ndani ya huu mwaka Harmonize ameweza kuvifanya vitu vingi sana na vikubwa sana na vimeenda na watu wamevipokea kwa mikono miwili kabisa. Na tuje kwenye show za Sayona Twist, Harmonize amekuwa ni msanii ambaye akiandaa show watu wengi sana wanatokea kumsupport, na hicho kitu kimeonekana kwenye show zake ambazo amezifanya. Tumeona alipofanya show Mbeya, tumeona alipofanya show Dodoma, tumeona Mtwara, tumeona ni show ambazo zinajaza sana. Harmonize ni mtu ambaye anapendwa sana na watu wengi, na ndio maana leo hii ameamua kuposti klipu ambayo akiongelea sana kwenye maisha yake ya mziki. Na mwaka huu Harmonize kuna vitu vingi sana vimeibuka kuhusu mtoto wake Zuu. Na leo hii Harmonize amemtaja bwana mtoto wake Zuu, ni mtoto ambaye anampenda sana na ataendelea kumkea zaidi na kumwekea uangalifu sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika ndani ya huu mwaka, na ndio maana Harmonize ameamua kuviweka wazi kama hivyo, ameamua kuambia washabiki wake kwamba asante sana kwa kile kitu ambacho mmenionyesha mashabiki zangu, kwa kunikea kama hivi, kwa kunipokea, nikitoa ngoma inakuwa hit song, mnaipokea vizuri, na sijaona shabiki yoyote ambaye ananiwekea vipingamizi vyovyote nikitoa ngoma. Lakini hivyo vyote Harmonize ameweza kuongea leo, ameposti kishort clip fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuongea maneno mengi sana na kushukuru viongozi wakubwa akiwemo Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu. Kuna mambo mengi Harmonize amezidi kuyagusia zaidi kuhusu maisha yake ya mziki, kuhusu nyimbo ambazo amezitoa ndani ya huu mwaka. Yaani tuseme kwamba hiki kivideo kilikuwa kama kinafunga mwaka fulani hivi, kama cha funga mwaka fulani hivi. Maybe ilikuwa ni video ambayo ya kuweka attention, anaweza akatoa ngoma nyingine mpya hivi karibuni ya kufungia mwaka ama nini. Lakini huo ndio ujumbe Harmonize ambao ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Julikana kwamba Harmonize alikuwa msanii ambaye anamilikiwa na record label ya Wasafi WCB, na watu wengi walikuwa hawamwamini sana Harmonize pale tu alipotoka pale WCB, watu wakasema he, ataweza kweli? Ndio mipaka sasa, anazidi kuruka mipaka zaidi, anazidi kuvuka mipaka zaidi. Harmonize sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Harmonize sasa hivi ni msanii ambaye anaongelewa sana. I say, ukiongelea wasanii Tanzania hapa kwenye 10 bora au kwenye 3 bora, kwenye 2 bora, Harmonize huwezi kuacha kumtaja. Kwa hiyo ni msanii ambaye anazidi kufanya vizuri sana, ni msanii ambaye ameprove kwamba yeye kuna kitu fulani anacho ndani, au sio? Ameweza kuonyesha watu kwamba anaweza kufanya akiwa yeye kama yeye. Watu walikuwa wanadhani Harmonize hataweza kusimama mwenyewe kama alivyokuwa anasimamiwa na uongozi wa WCB, na tunaona sasa hivi Harmonize anavuka mipaka zaidi. Kuna baadhi ya tuzo ambazo alizipata akiwa WCB, na tunaona sasa hivi tena Harmonize ametajwa kwenye tuzo mbalimbali. Maybe tutegemee siku zinazokuja anaweza kanyakua tuzo nyingine kubwa tu. Kwa hiyo tumeona Harmonize anazidi kufanya poa sana, anazidi kuvuka mipaka zaidi, ikiwemo kwenye tasnia yake ya mziki, anazidi kufanya poa sana. Na kwenye upande wa kuandika nyimbo, Harmonize ni msanii ambaye anaandika sana nyimbo. Yaani Harmonize akiandika mistari, hiyo mistari inakuwa mistari kweli kweli, na tumeona kwenye nyimbo zake ambazo amezitoa ni nyimbo ambazo zinasikilizika, zinachezeka, alafu vile vile zinasisimua. Kwa hiyo Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Bana, leo hii Harmonize ametoa kishoti clip ambacho alikuwa anaongea mambo mengi sana.
Nini maoni yako ndani ya Top Level TZ? Unaweza uka drop comment yako hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. Unamuonaje Harmonize baada ya miaka 2, baada ya miaka 3, baada ya miaka 4 inayokuja, baada ya miaka 5? Unamuonaje Harmonize, atakuwa wapi? Unaweza uka drop comment yako hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. Na mimi najulikana jina moja tu la Ndwele TZ, nikiwa na unguruma ndani ya Top Level TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Top Level TZ kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini andikwa subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Tu follow Instagram kama Top Level TZ na utakuwa umetisha sana. Bye bye.